Na Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu lililopo Tegeta. Karibu sana katika tafakari ya Biblia au sauti ya Biblia. Leo tutakwenda kujifunza katika Nyakati wa Pili sura ya 34 na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Na kabla hatujaingia katika tafakari au sauti ya Biblia, naomba wacha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa wakati huu na saa hii ambayo Bwana umeachilia neema, umetupa nafasi watoto wako kulisikia neno lako. Baba, ninawaweka mikononi mwako watoto wote wanaolisikia sauti hii. Baba, tafakari hii sauti ya Biblia ikawe funzo, ikawe mwalimu, ukawavushe na kuwatoa na kuwapeleka mahali pengine. Neema ya neno, Roho Mtakatifu atawale kwao katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Karibu sana katika tafakari ya Biblia. Kama nilivyosema, leo tutakwenda kujifunza katika Nyakati wa Pili sura ya 34 na ule mstari wa kwanza. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Yosia. Nitaenda kusoma Nyakati wa Pili sura ya 34 na ule mstari wa kwanza. Imeandikwa, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Bwana wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Hili ndilo neno la Bwana. Nataka nieleze kwa habari ya mtumishi wa Mungu Yosia, kwa sababu neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu linatufundisha, linatuelekeza. Maana kupitia Yosia kuna mambo ambayo tutakwenda kujifunza. Yosia kimsingi baba yake wa kumzaa anaitwa Amon. Amoni huyu alianza kutawala pale Yerusalemu, lakini Biblia inasema kwamba Amoni akutawala vyema, alitawala vibaya. Hakumwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo kwa ufanisi na kwa ufasaha, bali aliendea miungu, alifanya machukizo mbele za Bwana. Kwa sababu Amoni hakufanya mapenzi ya Mungu katika utawala wake, hata ulinzi wa Mungu haukuwa juu ya Amon. Katika Nyakati wa Pili 33 mstari wa 25 utaona hapo. Tuanze mstari wa 24. Wakamfanyia fitina watumishi wake, wakamuua katika nyumba yake mwenyewe. Lakini watu wa nchi wakawaua wote waliomfanyia fitina mfalme Amoni. Watu wa nchi wakamfanya Hosea mwanawe awe mfalme badala yake. Kimsingi Amon ni baba wa Yosia, na siku ya leo tunakwenda kumtazamia Yosia, yale mambo aliyoyafanya na makosa aliyoyafanya yakapelekea mwisho wake kuwa mbaya. Hii ni tafakari ya Biblia, ni sauti ya Biblia. Jifunze upate maarifa. Amina. Kwa hiyo baada ya Yosia kuanza kutawala, Biblia inasema ya kwamba Yosia akatawala vyema kama tulivyosoma pale. Yosia alianza vizuri kutawala. Biblia yangu inaniambia Yosia alianza kutawala akiwa na miaka 8 tu. Pata picha kibinadamu, unapewa nchi kuwa rais wa nchi miaka 8.
Inawezekanaje? Lakini nataka nikwambie, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo Yosia akaanza kutawala akiwa na umri mdogo, lakini Biblia inasema Yosia alimpenda Bwana, Yosia alimcha Bwana, umri wake au kujalisha. Nataka nikwambie, haijalishi una umri wa namna gani, kwa Mungu yote yanawezekana. Baada ya hapo, Yosia akaamuru mafundi stadi waende katika nyumba ya ibada wakaijenge. Ilikuwa imechakaa, walikuwa waisamini. Watawala waliopita walikuwa wanaabudu miungu, hata nyumba ya Mungu ilipuuzwa. Wakati wakiendelea kufanya usafi, Biblia inasema kuhani akakutana na waraka. Waraka huo ulikuwa umebeba ujumbe wa Israeli. Waraka huo ukabebwa katika mikono ya kuhani na ukapelekwa moja kwa moja mpaka ikulu ya mfalme. Walipofika pale wakampatia ule waraka mfalme, na waraka ule mfalme alipoukunjua na kuanza kusoma, yale aliyoyakuta katika waraka ule yalichanganya akili yake, yakavuruga akili yake. Akajua ya kwamba mpaka tulipo hapa tumemkosea Mungu sana, na wafalme waliopita wamemkosea Mungu sana. Yosia akaanguka kutoka katika kiti chake cha kifalme, akararua mavazi yake, akaipiga kelele, akasema tumekosa. Na akachukua ule waraka akamkabidhi mtu mmoja, akamwambia kimbiza, pelekea nabii mke na ukamuonyeshe waraka huu. Oh my God, my Lord. Biblia inasema ya kwamba alipochukua ule waraka yule nabii akausoma, akawaambia, kwa sababu Israeli mumeiacha sheria ya Bwana, Mungu atakwenda kuipiga Israeli. Lakini kwa sababu Hosea umeamua na unyenyekevu, umeshuka kwenye kiti chako, ukararua mavazi yako, hautashuhudia mapigo haya. Wewe hautashuhudia mapigo haya yatakayopigwa katika nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu umetii, umekuwa na moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yosia, na leo tunamsoma Yosia. Baada ya hapo, Yosia akaitisha sherehe kubwa ya Pasaka, akamtolea Bwana kondoo 30,000, alafu akatoa na ng'ombe 10,000. Akaitisha watu wote na waraka ukasomwa mbele yao. Sasa nini tunajifunza kwa Yosia? Jambo la kwanza kujifunza kwa Yosia, mwanzo wa kutawala kwake, alikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Alikuwa na bidii ya kumcha Bwana. Na hiyo bidii ya kumcha Bwana ndiyo ilipelekea, kwa sababu kama waraka ule usingelipatikana, Israeli ilikuwa inapigwa kwa mapigo kwa dhambi walizozitenda baba zao. Lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba Mungu akanena kwa kinywa cha nabii, akamwambia Yosia, kwa sababu wewe umenipenda kwa kicho, haya yaliyofanyika katika mji huu, mabaya haya, dhambi hizi zilizotendeka katika mji huu, Israeli itapigwa. Lakini kwa sababu umenipenda, hautashuhudia mabaya haya. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu akamwambia Yosia kwamba hautashuhudia mabaya haya katika utawala wako. Kwa nini Mungu anamwambia Yosia atashuhudia mabaya katika utawala wake? Ni kwa sababu Yosia alimcha Bwana. Ni kwa sababu Yosia alimpenda Bwana kwa kicho. Nataka nikupe tumaini jipya, nikwambie ya kwamba unapomtumainia Bwana, kama kuna mabaya ya nchi, kama kuna mabaya ya nchi hayatakupata. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi ile yuko mtu ambaye amtumainie Bwana. Nataka nikwambie, kumbuka Biblia yako, wakati Ibrahimu Mungu anamuuliza ya kwamba utaupiga mji, je, wakiwepo 10? Mungu akasema sitapiga. Na mimi nataka nikutie moyo, hakuna mabaya yoyote yanaweza yakaikuta nchi ikiwa wewe unamtumaini Bwana. Biblia inasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni hawatatikisika milele. Amina. Nataka nikwambie, unalindwa na Bwana, unafunikwa na Bwana. Mungu anamwambia Yosia, wewe nitakulinda, wewe nitakulinda. Uendelea kumtumaini Bwana, usiache kumtumaini Bwana. Sema amina, amina, amina. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo palikuwa na mfalme mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Neko. Huyu mfalme alikuwa ni mfalme wa Misri. Mfalme huyu alikuwa anapita mpakani mwa Yuda kwenda kupigana na Wababeli. Wakati anaelekea kupigana na Wababeli, alikuwa anapita karibu na Yuda. Mfalme Yosia akasikia habari ya kwamba Neko anapita karibu na mipakani mwao. Biblia inasema ya kwamba akataka kupigana na Neko, lakini Neko akamwambia Yosia kwamba huwezi kupigana nami kwa sababu mimi Bwana ameniambia nikapigane na watesi wangu. Sasa Neko alikuwa ametumwa, lakini anatembea kwa jina la Bwana. Yosia kwa sababu alimuona Neko ni mfalme wa Misri, mahali ambapo hamna Mungu, akamdharau, akaenda kupigana naye. Kisoma maandiko pale utaona. Lakini yeye akatuma kwake wajumbe huyo Neko kusema, nini nilionayo mimi na wewe, e mfalme wa Yuda? Sikuja juu yako leo, lakini juu ya nyumba niliyo na vita nayo. Naye Mungu ameniamuru nifanye haraka. Ukisoma pale anasema naye Mungu ni Mungu wa herufi kubwa, manake ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Acha basi kumpiga Mungu. Alimpa onyo, akamwambia aliyenituma mimi ni Mungu, usije kumpiga Mungu. Lakini Yosia akapuuza, Yosia akadharau. Mstari wa 22, walakini Yosia akukubali kumgeuzia uso mbali, akajibadilisha apate kupigana naye, asiyasikilize maneno ya Neko yaliyotoka kinywani kwa Mungu, akaja kupigana bondeni mwa Megido. Mstari wa 23, nao wapiga upinde wakampiga Yosia, naye mfalme akawaambia watumishi wake, niondoeni kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Basi watumishi wake wakamtoa garini, wakamtia katika gari la pili alilokuwa nalo, wakamleta Yerusalemu, naye akafa. Biblia inasema ya kwamba kabla ya Yosia kumwendea Neko, Neko akamwambia Yosia, mimi sijaja kupigana nawe, mimi nina safari zangu, Bwana ameniambia niende sehemu nyingine. Lakini kwa sababu Neko alikuwa anapita mipakani mwa Yuda, Biblia inasema Yosia akukubali. Yosia alimdharau Neko kwa sababu alikuwa ni mfalme wa Misri, na tunapojua kuwa Misri hakuna Mungu, akadharau. Sikiliza nikwambie mpendwa unayenisikiliza, Mungu aweza kumtumia yoyote. Usimdharau mtu, Mungu aweza kumtumia yoyote. Mfalme Yosia alimdharau Neko katika nchi ya Misri, hapakuwa na Mungu. Aliona ni mpagani, aliona kuwa Mungu hawezi kusema na Neko. Baada yake akapanga vita kupigana na mtu ambaye hana vita naye. Mungu akamuonya kwa kinywa cha Neko mfalme wa Misri kumwambia Yosia, usipigane nasi, usipigane nami. Ukipigana nami unapigana na Mungu. Nataka nikwambie, haijalishi Yosia aliambiwa na Mungu atalindwa hapo mwanzo kwa kinywa cha nabii, lakini baada ya Yosia kukiuka kauli ya Mungu, kukiuka yale Mungu aliyomwambia, Yosia alipatwa na mauti.
Kwa nini Yosia anapata na mauti? Kwa sababu Yosia ameacha sheria ya Mungu. Mungu anaweza zungumza hata kwa punda. Tunakumbuka kwenye Biblia Mungu alizungumza na punda. Mungu anaweza akazungumza na ng'ombe. Mungu anaweza akazungumza na kichaa akakueleza habari zako. Usipuuze. Beba yaliyo ya Mungu, nenda na yaliyo ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba Yosia akapuuza, Yosia akadharau, akakusanya kundi lake na askari wake, majemedari wake, wakaingia vitani kupigana na mfalme wa Neko. Wakati Neko alikuwa anapita kwenda kupigana na watu wengine, hakuwa anahusika katika ugomvi Yosia, lakini Yosia hakusikiliza sauti ya Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba kifo cha Yosia kilisababishwa na Yosia mwenyewe. Kama laiti Yosia angemsikiliza Neko kwa habari ya maneno aliyomwambia ya kwamba mimi nimetumwa na Bwana na ukinipiga umempiga Bwana, Neko angesikilizwa, mfalme Yosia asingeingia matatani. Tunajifunza nini? Tunajifunza ni vyema kutii, ni vyema kusikiliza. Tunatakiwa tusitembee kwa mazoea. Wakristo wengi wanatembea kwa mazoea mpaka wasikie mchungaji wao kawaambia ndio wanasikiliza, lakini wengine wakiwaletea ujumbe wanadharau. Lakini nataka nikupe habari ya kwamba Mungu aweza kuongea na mtu yoyote. Ni vizuri unapoletewa ujumbe, hebu kaa chini, tafakari, mwambie Bwana ni wewe, ili Mungu apate kukusemesha. Pengine Mungu anaweza akasema ukamdharau mtu kulingana na mazingira yake, na mwisho wa siku ukajikuta unakufa kifo kibaya kama mtumishi wa Mungu Yosia. Tusisarau, tusisarau. Usimdharau mtu mwonaye, madamu anamtumikia Mungu, madamu amekwambia ni Bwana. Na kwa sababu sasa hivi mabwana ni wengi, usimpuuze. Ingia kwenye magoti, muulize Mungu kwa ajili ya ujumbe ulioletewa. Kuna watu wamepuuza ujumbe walioletewa, wamejikuta wanaingia kwenye mashida, wamejikuta wanaingia matatani, wamejikuta wanaingia kwenye taabu, wamejikuta wanaumia, wanapoteza viungo vyao vya mwili. Kwa nini? Kwa sababu walipoleta ujumbe hukuufanyia kazi. Mungu aweza kuongea na mtu yoyote. Mungu aweza kusema na mtu yoyote. Hivyo Mungu anapokupa maelekezo, tembea kwenye maelekezo yake. Hata kama Mungu amekuahidia baraka, lakini ukienda kinyume na maelekezo, baraka zinaweza zisifike, baraka zinaweza zisikupate. Hata kama Mungu amekuahidia uzima, kwa sababu umeenda kinyume na maelekezo, uzima unaweza usikupate. Hivyo unavyotakiwa, tembea kwenye maelekezo ya Bwana, ishi kwenye maelekezo ya Bwana. Lolote linalokuja mbele zako muulize Bwana, usitembee kwa akili zako. Mfalme Yosia akafariki dunia kwa sababu alimdharau Mfalme Neko. Hii ni sauti ya Biblia. Mungu akubariki, na tukutane wakati mwingine, saa nyingine, katika sauti ya Biblia. Na kama umebarikiwa, sema nimebarikiwa. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amina.